Ndugu zangu, mimi ninaitwa Amani, ninaishi na mamangu. Mamangu aliniambia kwamba babangu ni mfanyakazi wa serikalini na ana cheo kikubwa tu, lakini nikajaribu kumfuatilia, huwa sipati nafasi ya kuonana naye. Nikamrudia mamangu nikamwambia, mama, hebu niambie vizuri ni nani huyo? Ndio akawa ameniambia kwamba babako ni Mheshimiwa Mwigulu Nchemba. Sasa mimi nikamwambia, kwa nini mama hukuniambia ile mapema nikiwa bado mdogo, na ilikuwaje mpaka ukaachana naye? Na akaniambia kwamba ilitokea tu akapata mimba ya huyo waziri, lakini sasa alijaribu kumwelewesha huyo waziri kwamba bwana, nina mimba ya kwako. Kama mnavyojua kabisa kwamba mtu akikuletea kitu ambacho hujatarajia huwezi kukubali haraka. Na ndivyo sasa mamangu akaamua tu kuachana nayo masuala. Ila baada ya kukua nikawa namfuatilia mama kwa ukaribu, nikawa namwambia mama, niambie baba ni nani? Ndio akawa ameniambia kwamba babako ni Mheshimiwa Waziri Mkuu. Hivyo nilikuwa naomba msaada, mnisaidie namna ya kumpata ili niweze kuongea naye na tuone namna ya kufanya. Na si lazimishi kwamba mimi nikaishi na baba, hapana, ila atambue kwamba mimi ni mwanaye. Hata kama kinikataa nitaendelea kuishi kama ninavyoishi sasa hivi, ila naomba mfikishe huu ujumbe kwamba mimi ni mtoto wa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Sijui unaichukuliaje hii kauli ya huyu dogo ambaye amefunguka sasa hivi na kusema kwamba Waziri Mkuu wa Tanzania Mwigulu Lameck Nchemba ni babake, na amesema kwamba ameamua kujitokeza ili Watanzania wamsaidie kuweza kumuunganisha na babake, wazungumze, wayajenge. Lakini kwa historia ambayo ametupa fupi, anasema kwamba mama yake alimpa historia kumwambia kwamba Mwigulu ambaye ndio waziri mkuu bana alikataa mimba. Na kuanzia hapo basi mama akaona isiwe tabu, akaamua kumzaa dogo, lakini akamlea mpaka kufikia umri ambao ameufikia kama unavyomuona hivi sasa. Sema kwamba imefikia tu ameamua kumuuliza mama yake kwa sababu yeye pia na haja ya kutaka kujua babake kama yupo ama hayupo. Lakini sasa kwa majibu aliyopewa na mama yake ni kwamba babake ni huyu huyu Mwigulu Lameck Nchemba ambaye ni waziri mkuu. Sasa dogo anaomba Watanzania tafadhali wamuunganishe na yeye wajenge. Hana haja ya kutaka kuishi naye, lakini anataka tu bwana Mwigulu atambue kwamba mtoto yupo na anaendelea na maisha yake kama kawaida. Lakini sijui kama una chochote cha kusema kuhusiana na hili, ikizingatia kwamba dogo kwa muonekano unaweza kawa pia jaji kusema kwamba kweli yupo sahihi na hiki ambacho nakisema. Nipe maoni yako pale chini kwenye uwanja wa comment.